Bana vipi?
Eh bwana poa, mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Eh bwana kama kawaida.
Miongoni mwa watu wamechangamka kuliko watu wote hapa.
Ndio.
Ni wewe shehe.
Eh bwana kama kawaida, kwa majina naitwa Christopher Chipeta au kupenda jina la Kadogo. Eh bwana mimi maskani Ombolo kama kawaida, lakini sasa hivi nimetoka Manyoni kuja kucheki chama langu la Simba.
Kutoka Singida.
Singida kabisa mwanangu, nimetoka jana na boda saa 3 usiku kama kawa.
Na pikipiki.
Sinaipenda Simba. Kwa hiyo mimi lazima nishangilie, nije niwacheki wanangu, pointi 3 tuchukue kwa Dodoma Jiji.
Kubali.
Pamoja niko nyumbani, lakini kwanza Msimbazi chama kubwa. Nataka niwaone leo, yani leo Dodoma wanakula 4. Yaani haina pingamizi.
Nne mbona nyingi?
Hiyo ni kama kawaida, hakuna kipingamizi.
Nne mbona nyingi?
Zetu zipo. Na ndio safi, natakiwa tutoe dozi, sio wale ungwana wanasema oh mara sijui nashinda goli ngapi.
Nne mbona nyingi?
Wameenda juzi Mbeya hapo, wamekwama pale. Pamoja wamechukua pointi 3.
Sasa wameshinda moja.
Hamna, ile ilikuwa draw ile, oh kuiona. Angalia mzigo ulishavuka mstari ule. Sema marefu wenyewe si unao changamoto sasa hivi. Kwa hiyo ndo kama vile mwanangu. Kwa hiyo mimi napenda Simba, tumekuja Dodoma kuisherehekea mwanangu.
Pikipiki yako iko wapi?
Pikipiki nimeacha hapo kwa dogo hapo ndani hapo. Kwa nimehifadhi pale.
Umehifadhi. Kwa hiyo mechi kisha unapiga nayo.
Kama kawaida natoa moto. Lakini kwanza Singida sieni, naenda kwanza Ombolo ndio nyumbani. Alafu naambia wewe wanangu, mimi nilikuwa Jamhuri, kwa hapa natoboka zangu naenda Singida.
Umetoka kumwangalia mnyama moja na mbili nini?
Kama kawaida.
Sasa hivi na zangu Manyoni.
Zimbwe Junior na mwenzie.
Nakubali.
Kama kawa mwanangu. Bwana imeisha hiyo. Yetu hiyo.
Sasa jezi
Yes. Yes, mimi nachukua mwanangu muda wote.
unanunua pale pale.
Hapo nachukua kwa dogo hapo ndani.
Au muongo.
Nachukua jezi hapa kama kawaida ndo nimeanza na kimoja, jezi naenda kuchukua na tinga.
Au umeanza na hichi.
Hii cha mdoli nimechukua mwanangu yuko anakuja hapo. Nice.
Umemchukulia mwanao.
Kama kawa.
Anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Ernest Chipeta. Yuko Mbolo hapo anakuja na Costa tumekodi kule. Mimi niamua kutangulia kwa hiyo anakuja.
Mwingie wote muangalie ubaya ubwela.
Wakiongozwa na Dogo Meso ndo kakodi Costa ile, kwa hiyo anaingia hapa muda si mrefu kutoka Ombolo.
Kubali. Nakubali kadogo.
Kama kawa mwanangu.
Una baya ile hapa.
Bwana Ombolo moja hiyo. Imeisha hiyo mwanangu. Oya oya moto unyama ubaya ubwela. Imeisha hiyo mwanangu.
Bwana sogea hapo mwanangu, sogea hapo, sogea.
Kama kawa.
Bwana vipi?
Sana kama kawaida.
Kama kawa. Sema pale sasa onekane vizuri. Bwana niambie leo mchezaji gani unatamani kumuona?
Leo ni Ateba Mida, jamaa hatari, namkubali sana, namkubali sana, namkubali sana.
Mida Ateba, Christian Lionel.
Jamaa anacheka na nyavu, jamaa anacheka na nyavu,
Okay. Kacheza mechi chache tu tayari kashakufia.
jamaa hatari, jamaa mwiba mtari, natamani kumuona hapa. Alafu pale katikati kuna Dibla Fernandez Mavambo, namkubali sana jamaa, jamaa namkubali sana jamaa.
Dibra.
Jamaa yupo vizuri
Afu kama kafanya naye.
sana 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 sana.
Au wewe hujui? Asana nini sasa? Anajua.
Najua nimefanana naye.
Umefanana naye. Nakubali. Mwingine unataka kumuona?
Mwingine anataka kumuona, mwingine Edwin Barua.
Edwin Charles Barua.
Edwin Charles Barua, mtoto hatari sana, winga hatari yule, anakimbia.
Amna ngapi leo?
Amna wakitubania bania sana tatu.
Yaani hapo ndo wamekaza.
Wamekaza sana hapo tatu, wakiamua kufunguka mama mama mama
Mnapiga tatu.
Lakini zao hizi
mama mama mama,
Wakifunga ngapi?
lazima Dodoma Jiji 4.
wakifunguka saba.
Mnapiga Dodoma Jiji 7.
Wiki wiki
Yaani hazina ungwana wala
Timu ya nyumbani hapa.
wiki wiki, timu ya nyumbani wiki wiki, nakwambia wiki wiki.
Mmekataa timu ya nyumbani. Mmekataa timu ya kwenu kaka.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela baba sana.
Kwanza. Sawa sawa. Bana hamna noma. Bana kuna mdau mmoja. Oh, mdau. Njoo njoo. Bana vipi?
Safi, mambo vipi?
Mpiga shangwe.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Anabaya. Anabaya. Anabaya.
Bana.
Naam, naam.
Tuzungumze wakali, tuzungumze.
Okay.
Bana nimetoka Dar es Salaam.
Tumetoka Zanzibar, tumeunga moja kwa moja. Yaani inaitwa bila kupoa, bila kuchoka.
Okay.
Tumetoka Unguja kule, tumeunganisha moja kwa moja makao makuu hapa.
Kuja Dodoma. Yaani nyie na Simba, Simba na nyie.
Sisi na Simba, Simba na sisi.
Sawa.
Ilipo tupo.
Hapa kuna kapu la magoli.
Ndio.
Yanaingia mangapi hapa?
Hapa leo hamna hamna leo matatu.
Matatu.
Hamna hamna leo matatu. Sasa hivi tunachozingatia zaidi sio magoli zaidi, tunaangalia pointi muhimu. Kwa sababu msimu huu tunasema biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Okay.
Biashara unapoifanya asubuhi, jioni unakuwa una relax. Maana yake ni kwamba sasa hivi tumeamua msimu huu liwekwe hata jagi tuligombee. Bora zile timu zote ziwepo, tunapita nalo.
Hata jagi nyie mnataka.
Yaani hata jagi, bora hizo timu zote ziwepo. Tunagombea na hizo jagi. Nataka tupite kwa sababu hii ubaya ubwela. Watu wengi wanashindwa kuelewa ubaya ubwela maana yake nini.
Ni nini?
Ubaya umerudi, maana yake tumerudi na makali yale yale kwamba tulipoteza baadhi ya vitu vyetu, tumerudi kuvichukua.
Sawa sawa.
Na pia eneo la wachezaji wa 12 sisi tulikuwa imara mpaka kafu walituona, hawakutupa ile tuzo kwa kubahatisha.
Wachezaji wa 12 ambao ndio nyie sasa.
Ndio sisi yani wazee wa moto moto yani.
Ambayo tunasema ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati. Lakini sasa hivi
Mule mule hiyo.
kwenye kikosi nako kule tumeongezewa kitu kwamba ndani mtiti, nje mtiti. Usajili uliofanywa ni usajili wa kujenga timu. Watu wengi waliongea ongea, oh, wamesajili wachezaji wengi, hataingia kwenye mfumo, lakini mpaka sasa hivi tuna mechi 3, goli 9 na clean sheet. Hamna timu inayotamani kukutana na sisi, lakini hakuna namna, lazima tukutane.
Imekuwa tishio.
Tumekuwa tishio, na hii tishio ni kwamba hata msemaji wetu Ahmed Ally kuna kitu amekiongeza ambacho yani kimezidi kuongeza chachu kwamba ilipo tupo. Anasema wale wachezaji, yani staili ya Simba sasa hivi ni kukaanga. Sasa wale 11 wakikaanga uwanjani, sisi wa 12 kazi yetu ni kukoka kuni. Tunasogeza kuni.
Ili watu wazidi kukaangia.
Ndio maana hata Azam alitupeleka kule mbali wakihisi labda ni mbali, lakini sisi tunasema hivi, hata Dodoma Jiji tunawaambia leo kwamba sisi ugenini ni kama nyumbani, alafu nyumbani ni kama nyumbani.
Mkawakaangia kule kule mbali. Kama nyumbani.
Ndio maana tunasongea tunasema hata kama,
Hata kama wapo kwao, hata kama wapo kwao, hatutawaacha salama, hatutawaacha salama.
hata kama, lakini leo hatutaacha. Nasema leo kaka, umeona mwenyewe mtiti pale, kuna Steven Desse Mukwala, kuna Leonel Ateba, yule ni Didier Drogba aliyechangamka, au Vincent Aboubakar, unajua wale watu wa magharibi wale.
Kubali. Ni Drogba ule Ateba. Nampata.
Yule jamaa akiweka mali akilala akigeuka anaondoka na kijiji. Nadhani juzi watu wamejionea wenyewe, lakini hatumuongelei yeye. Simba haichezi kwa mchezaji mmoja mmoja, inacheza kitimu.
Sawa sawa.
Umeona tayari wakina Jean Chawa, wakina Debora Fernandes Mavambo, tumeona wakina Mohamed Hussein, wakina Braza Hamza ambaye watu hawamuimbi sana eti kwa sababu hajashuka Terminal 3.
Kubali.
Hicho kitu mimi kinaniuma sana.
Bwana ngoja kwanza.
Naam.
Hebu shikilia kapu la magoli. Nizungumze na mzee wa kibegi hapa.
Kibegi cha makombe aisee, sisi kama kawaida ilipo Simba na sisi tupo, ndio maana tunasema ubaya ubwela, ubaya
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
ubaya ubwela, ubaya. Aisee, tunakwambia hivi, wameakanyaga Tabora wajue kwamba Dodoma Jiji wajue kwamba unajua sasa hivi tunawakanga kanga mpaka tunashindwa tuwataje, yani mpaka tunachanganya, lakini tunasema wameakanyaga.
Unachanganyikiwa sasa ni nani?
Ndio maana tunasema katika ardhi yoyote ambayo ukishuhudia Simba imetua, ujue kwamba imesimama mpira wa Tanzania. Maana yake ni kwamba hatutomwacha mtu salama. Ndio maana tunasema hata kama akiwa kwao hatutomwacha mtu salama. Maana yake ni
Lakini leo mnacheza wote.
leo tunacheza wote. Sisi tunajua kwamba timu yetu bado haijajipata, si ndio? Bado
Haijajipata.
Haijajipata,
bado
Haijajipata.
haijajipata,
bado.
Haijajipata.
haijajipata.
Maana yake kama bado haijajipata, bado
Inajitafuta, tafuta, inajitafuta.
Inatafuta. Inajitafuta.
maana yake ni kwamba tukijipata itakuwaje? Sasa tunaenda kujipata Oktoba. Hapa sasa hivi bado tunajitafuta, na ndio hao watu wanakalia 3, 4, watu watakalia 7, hivi hivi bado tunajitafuta. Tukijipata itakuwaje? Yaani tunasema tunasikitika sana. Aya, yaani hivi tulia tufanyeje? Tulia tufanyeje?
Kocha Temo Madini.
Nasema hivi tunachowaambia yoyote atakayekaa mbele yetu, sisi hatutoangalia namna gani ambavyo amekuja. Tunamsisitiza bwana Dodoma Jiji, jipange vizuri. Ukija kama hauna adabu, wakubwa watakuadabisha, utapigwa bakora nyingi, utakaa kimya. Kama ukija na adabu, na adabu yako ili uje, nenda wewe uhakikishe kwamba ukimwona Ateba tu nendeni wote mkakae golini hivi. Kwa sababu hivi golikipa, seka, sijui nani, wote wakae golini hivi, kwa sababu ile dude ni dude fulani hivi, likija unaona kama moto.
Wakazuia goli wote. Wote 11.
Umeshaona Shaolin Soka ndio magoli yake yale.
Goli soka.
Dude linapigwa huko moto.
Ile jamaa linaitwa Zinja Slopa.
Bwana.
Jitu fulani hivi.
Sasa hivi madimba yote tunachafua. Ukija kwenye beki tuko vizuri. Katikati ukimkuta Debora Fernandes Mavambo, nani? Mbona
Mavambo.
Mavambo,
nani?
Mavambo.
Mavambo,
Nani?
Mavambo.
Fernandez,
Huyo sasa hivi hakuimbwa anapokuja, lakini hivi sasa kila mtu sasa hivi anaitwa Dabra. Anaitwaje?
Dabra, Fernandez,
Dibra.
Anaitwaje?
Dabra.
Dibra.
Ila Debora tushaibadilisha, anaitwaje?
Dibra.
Sasa hivi wanamuita Kizungu. Namna jinsi ambavyo anaonesha machachari yake. Sasa hivi kila mtu utamuona. Jenchazi hawa